Mother or your father or your family, in your life kuna vitu ambavyo umejaribu kufanya, umeng'ang'ana nazo huzifanye. Nitaenda kwa haraka because time is not my own side. Nilikuahidi sitakuwa na kuchelewesha, ndio usikose kukuja next Sunday. There are things umejaribu kufanya kwa maisha yako lakini umelemewa, ama there are things umejaribu kuacha lakini umeshindwa kuacha. Kuna mahali umejikuta ukatamani kuondoka hapo lakini ukashindwa kuondoka na hapo. Ni kwa sababu maisha ya mwanadamu huwa inakontroliwa na madhabahu. Maisha ya mwanadamu huwa inakontroliwa na madhabahu. So it depends ni madhabahu gani mko nayo kwenyu. Mkiwa na madhabahu ya Mungu, hiyo ndio itawa control. Mkiwa na madhabahu ya uchawi, hiyo ndio itawa control. Mkiwa na madhabahu ya sexual immorality, hiyo ndio itakuwa ina control the family. Mkiwa na madhabahu ya uongo, ya ushenee na everything, that is the altar that will control your family. Na hiyo madhabahu ambayo ita control familia yako itakuwa inakuzuilia. When you are trying harder, when you are praying so much, when you are sacrificing so much, that altar still there. Inakuzuilia kupenya. Wewe one period fulani utafeel ya kwamba you are doing well, but sometimes you will find yourself everything imeenda, because ulienda na ukaenda ukafika mahali hiyo kizuizi iko. Ile madhabahu ya mama yako inakuzuilia, ile madhabahu ya baba yako inakuzuilia. Imekataa usiondoke, imekataa usiende mahali pengine. Na leo hii nakutangazia, every altar of your family we are going to break in the name of Jesus. Tunaenda kuvunja hiyo madhabahu na haitaongea tena kwa maisha yako. Haitaongea tena kwa maisha yako. Let me tell you one thing about altar. Altars, they speak. Altars huwa zinaongeanga. Huwa zinaongea. Na wakati zinaongea, something must happen in your life. Na ndio maana ukikuja kwa madhabahu ya Mungu, wakati nitaongea kwa maisha yako. Sasa already madhabahu ishaongea kwa rafiki ya huyu. That hiyo ni maongezi ya madhabahu, sio mimi. Nikiwa kwa ofisi hiyo kitu haifai kukua. Hata sijaongea na yeye. Bwana asifiwe. But altar can still speak. As long as you can connect yourself with the altar, it can speak on your behalf. Sasa kuna wale wamejiunganisha na madhabahu za kwao. Ile madhabahu yenyu inasemanga ya kwamba kama ile madhabahu sisi inaongeanga kwetu ni ya kutosoma. Usiseme pastor anaongea kunihusu sana. Naongea kunihusu mimi mwenyewe. Ni madhabahu ya kutosoma na polygamy. It speaks a lot in our family. Sisi kwetu tunaoanga kuoa. Hey. Kuoa. Sisi. The last time I checked, wale mama yangu, si mama yako. My mothers, I think they like 8-7. 8? Siongee, nasema kwangu 8 7. Sijasema kwako, nasema kwangu mi pastor nakuhubiria. Like 8-7. Like 8-7. The last time I checked, nani amesoma zaidi? Ni wale wenye nasomesha saa hii. Ndio wamesoma zaidi kwetu. Ndio wamesoma zaidi kwetu. Na sio kwa nyumba yetu, that area. Only one person, one kijana anakujanga hapa kisha anaenda. Once in a while ananitafutanga kisha anaenda. Alisoma mpaka akamaliza high school akaenda college, but alisomea Nairobi. Hakusomea ushago. Lakini wakati alimaliza masomo akaenda kukaa ushago kama miezi 3, akanyang'anywa everything. Saa hii anakanga ni kama hata hakuingia class 1. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni madhabahu. That is altar.
Sasa wewe unajifanya Mkristo, ile yenye inaongea kwenyu maybe hata kwetu ni kuzuri. Kwetu hata ni kuzuri. Na kwetu hatuachwangi. Wewe kwenyu mnaachwa. Si kwetu hatuachwa? Na hatuachanangi. Wakati tumepata tunakuamlianga. Hata hao wenye nimekuhesabia 6 7 ni kama mimi ndio niliwafukuza. Kama mimi ndio niliwatoa mbio. Kabla sijaingia zaidi, wacha nikupigie story moja. One day we were praying. Nilikuwa naomba raba ba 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 ba. Nikasikia simu. Nilikuwa napigana na hiyo madhabahu ya uchawi na hiyo madhabahu ya polygamy. I remember nikatoa sacrifice kwa pastor wangu. Nikatoa. The day nilitoa sacrifice, nikapigiwa simu na mamangu. Hey, mamako mdogo, babako amekuja, akabomoa nyumba yake na akamfukuza. Bwana asifiwe. Kupigana na madhabahu inayoongea kinyume na familia. So hiyo madhabahu kama hautaivunja, utaolewa leo na utaachwa. Si unatamani ndoa? Utaolewa na utaachwa. Maana mama yako hakutulia mahali moja. Hakutosheka na mwanaume mmoja. Mama yako basi alikaa kwa baba yako, lakini hata kama alikaa kwa baba yako, bado vijana hako anaona na achane nao. Ni sawa amekaa, hajawahi achwa na babako, lakini vijana wale makeateka wa plot, mama yako hakuwa anawacha. Sasa hiyo roho kama hautavunja hiyo madhabahu, lazima itakusumbua kwa ndoa yako, na itasumbua mpaka kasichana yako kako umezaa, na itasumbua mpaka ule baba yako, huyo kijana yako. So you must break that altar. Na hizo ndio vitu huwa zinatuzuilianga. Si Mungu hata hana shida. We pray, by the way, tunaombanga vizuri sana. By the way, tunapenda kanisa na tunapenda Mungu. Lakini kwa sababu ya hizi madhabahu ndio hatujafika ng'ambo ile. Mimi nakutangazia madhabahu yoyote imekuzuilia, tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunatumia mamlaka ya Jehova, tunaivunja in the mighty name of Jesus. Na haitaongea kwa anga yako tena, haitaongea kwa maisha yako tena, na haina mamlaka kwa familia yako in the mighty name of Jesus. Hello. Hizi madhabahu huwa zinatucontrol. Wewe unajiulizanga kwa nini bwana yako hakupendi? Mama yako hakuwa anapendwa. Wewe unataka kupendwa na nani? Who are you? Wewe unajiuliza kwa nini unasumbuka na kulipa school fees ya watoto? Wewe si ujiangalie, wewe ulisoma ulienda wapi? Unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. That is why I always try my best. Bwana asifiwe. Sijawahi taka kupuuza. Unajua kuna wazazi hapa mko hapa mnasemanga tu, niko na pesa nitalipa tu school fees. Mimi I don't joke with that. Hey, najua hiyo madhabahu ya kutosoma inaweza fanya nikakosa pesa, ama ile nilikuwa nimetenga ya kulipa school fees niitumie ndio tu watoto wafukuzwe. So huwa si jokes na hiyo. Na make sure watoto wakifungua shule kama sijalipa nusu ama nalipa yote, initoke kwa akili, nisikuwe na hindrance mahali. Am I talking to somebody? How can you break that altar that is controlling your life? You must be connected to the altar of God. Altar fights altar. Madhabahu huwa inapiga madhabahu. Hauwezi ukapiga madhabahu na kitu kingine tofauti. So altars fights altar. So you must be connected to the altar of God. And the altar of God will be able to fight on your behalf. Hiyo madhabahu itapigana na ita make sure umeshinda. Maandiko inasema in the book of Judges chapter 6 and verse number 25. Judges 6:25 inasema namna gani ukifika hapo wa Kiswahili? 6:25.
Ikawa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo,
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia Gideoni namna gani?
Ng'ombe wa baba yako,
Mtoe ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo.
uikate Ashera ile aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba naye Mungu akamwambia Gideoni, chukua ng'ombe usacrifice ili uangushe madhabahu ya Baali. Maana hiyo madhabahu ilikuwa inakuwa control na uchawi. Bwana asifiwe. That same night the Lord said to him, take the second bull from your father's herd, the one 7 years old, tear down your father's altar to Baal and cut down the Asherah pole beside it. Vunja madhabahu ya baba yako, maana imekuzuilia. Bwana asifiwe. Hakuenda kuvunja kwa nyumba, hakuenda kuivunja sijui kwa kazi, aliambiwa kwa madhabahu, in the altar. Verse 26, the Bible says what? Kwa madhabahu. Verse 26.
Ukamjengee Bwana.
Then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height, using the wood of the Asherah pole that you cut down after the second bull as burnt offering. Umjengee Bwana madhabahu. For you to break any evil altar that is controlling your life, you must build for God an altar. Ili ushinde hiyo. Naona hiyo roho, ili ushinde. Kama hautainua madhabahu, hauwezi ukashinda. Utaongea in tongues, utafanya kile utafanya, utanunua Bibles 20 kwa nyumba yako, kuwe na Bibles zote 20, usome Bible 100, usome Genesis to Revelation 10 times, but nothing will happen. Nothing will happen. Bwana asifiwe. Nothing will happen because it is the altar that is controlling your life. It is the altar. Leo hii kuna vijana wameshindwa kuacha ulevi kwa sababu wazazi walikuwa wanaonja. Wazazi walikuwa wanaonja. Kuna mtu ameshindwa kuacha uwizi kwa sababu ilikuweko kwa damu. Break the altar. Connect yourself to the altar of God. Verse 27 inasema na gani? For you to break evil altar, you must engage into spiritual warfare. Spiritual warfare. Spiritual warfare is very important. After sacrifice, engage into spiritual warfare. Pray. Because Paul says, our battle are not carnal. They are not against flesh and blood. We are fighting against